Karibuni sana Dodoma. Hii ni MWALAVILA Farm na tuko hapa kwa ajili ya kufanya farming za vitu mbalimbali. Pia tuna nguruwe ambao tunadili nao aina kama tatu aina ya nguruwe. Tuna large white, landrace na Duroc. Lakini pia upande mwingine tuna vitu kama ornaments department ambayo inahusika na vitu mbalimbali vikiwa vina kama kimapambo na kwa ajili ya refreshment zaidi. Kwa karibuni sana muweze kujifunza. Kama nilivyotambulisha mwanzo kwamba tuna aina mbalimbali za ufugaji wa nguruwe na hapa tuna nguruwe ambaye wa aina mbalimbali. Tuna Duroc, tuna Landrace na Large White. Kimsingi ni kwamba ziko faida kubwa za kufuga wanyama kwa sababu wametofautiana kutokana na vigezo tofauti tofauti. Kwa mfano kija kigezo kama cha Landrace na Duroc wana faida wakiwa crossed, wana faida kuwa na watoto ambao ni wanene, wazuri kwa nyama na pia ambao wanaweza wakawa vizuri kwenye masoko, especially kwenye vitu kama supermarkets. Lakini pia ukipata Landrace kama ninavyomuonyesha hapa, ambaye atakuwa ameenda pia na Large White, wana sifa pia kubwa kuwa na wazalishaji wazuri na walewaji wazuri wa watoto pia. Kwa hiyo karibu sana MWALAVILA Farm kwa mbegu mbalimbali kama hizi ambazo unaweza kuzilisha kwa muda wa miezi 8, miezi 7 akawa tayari kutoa nyama na tayari kupandwa kwa namna ambayo akiwa jike na akiwa dume. Kwa kutokana na malengo yako utakavyoyapanga mwenyewe kwa uende kwa muda gani na waweze kupa mafanikio kwa muda gani, kwa mbegu kama hizi ambazo zina tofauti kidogo na zile mbegu za mtaani, inaweza kukupa faida ya muda mfupi kidogo kuliko kumlisha mnyama au nguruwe kwa mwaka mzima asikupe faida yoyote. Kwa karibuni sana MWALAVILA Farm kwa ajili ya kupata mbegu mbalimbali na elimu pia ya kimsingi namna gani ya kuwafuga wanyama kwa ajili ya malengo yako kuweza kuyatimiza kwa wakati ambao utakuwa umeulenga zaidi. Sasa wakati na generate wazo namna gani niweze kufuga mifugo, niweze kuwa na project, niliwaza kuhusu namna gani niwe na mradi ambao unaweza kanipa at least kunipa moyo wa muda mfupi kidogo, si uchukue muda mrefu sana kutokana na desturi za vipato vyetu vya Kiafrika havina misuli mikubwa hivyo. Kwa nikaamua kama nianze kufuga nguruwe ambaye anaweza akachukua miezi 8 akanipa chochote. Kwa moja ya faida ya nguruwe ambayo naweza nikaelezea ni kwamba unaweza kumfuga kwa ndani ya miezi 8 mpaka 6 akakupa faida ambayo ndani ya faida ya miezi 8 anaweza kukupa labda faida ya kuuza nguruwe mwenyewe, kama kuuza nguruwe kama nguruwe akiwa mzima, lakini pia unaweza ukaamua kumchinja na kupeleka sokoni ukapata hiyo faida. Pamoja na faida ndogo ndogo zingine ambazo zikawa labda ni mbolea na vitu vingine, lakini hizo faida za msingi ni kwa namna kulifikia soko mapema, kwamba ndani ya miezi 6, 7 mpaka 8 anaweza kalifikia soko kwa namna kuuza. Kwa namna niliyosemea mwanzo kama kwa nguruwe kama unayemuona Large White na Landrace au cross ya Large White na Duroc, anayo sifa kuwa na kilo kubwa sana za kilo nyingi za mnyama mwenyewe. Kwa mfano kwa miezi kama 8 unaweza kumfuga akafika kiwango cha ukubwa wa kilo 100. Kwa ukienda kwenye soko ambalo lipo sasa hivi kwa kilo 100 unaweza ukaconvert kwamba kwa upande wa pesa ukapata kwamba labda kwa kilo moja ukauza kwa shilingi elfu sita sita. Kwa hiyo ukipiga basi 6 mara 100 utashangaa kuna hela ambayo kidogo unaweza kuipata hapo. Hata kama imekuja kwa hasara ukapata kwa kilo labda jumla shilingi 5,000 5,500, unaweza kupata mara kilo 100 zile unapata kuna shilingi laki tano na points kwa muda wa miezi 6 mpaka 8. Kwa namna ya chakula ukiwa makini kwenye somo la chakula, namna gani ya kuwalisha, namna gani ya kuweza kuwatunza. Kwa kimsingi faida kubwa ya wanyama ni vile ambavyo utawatunza na uchaguaji wa mbegu husika na wanahitaji nini kwa muda gani uweze kuwafanyia. Kila wakati ukiwa umeweka jicho lako, wanakupa kila ambacho likilenga na kuweza kufikia malengo yako kwa wakati mwafaka. Kama nilivyosema mwanzo, faida za nguruwe ziko nyingi sana. Moja ya faida ya nguruwe pia ni kwamba sio mchaguzi sana kwenye chakula specific kwamba ale chakula gani. Anaweza kala chakula ambazo zikawa ni mboga mboga, matunda, hivi mabaki baki ya chakula ambayo na yenyewe pia yana faida yake kwenye mwili wake. Lakini pia kwa nature ya nguruwe pia alivyo, anaweza kwenye uzao wake pia hazai vitoto vimoja. Kwa nini nimesema mwanzo kwamba kwa nini nichukua nikubali kwamba nianze kufuga nguruwe? Kwa sababu nguruwe anaweza kukubali kwamba au kwenye hali yake ya uzazi akakubali kwamba akaenda kuzaa vitoto mpaka 13, 12, 16, 10 kutokana na Mungu alivyomjalia. Lakini kwa namna ya mbuzi, kabla kukompea na mbuzi au ng'ombe, inawezekana pia ng'ombe akachukua miezi 8 ya 9 na I mean ya mimba, lakini tofauti na nguruwe ambaye anachukua miezi 3, wiki 3 na siku 3. Kwa hiyo utakuta faida ya nguruwe pia anatoa vitoto vingi, lakini kwa muda pia ambaye ni mchache. Ukimwekea calculation nzuri za kwake kwa namna ya uzazi, ukimpa chakula vizuri, ukaweka madini vizuri na minerals vizuri, inawezekana kwa mwaka anaweza akakupa mizao mitatu na kuendelea. Kwa faida iliyopo ya nguruwe ni hiyo, kama unaweza kumtunza ukapata kulikimbilia soko ndani ya miezi 6 mpaka 8, lakini pia ukiwa pia amezaa ndani ya mwezi mmoja na nusu unaweza kuuza vitoto vile piglet vikakupa pia jambo lolote ambalo unaweza kali overcome kwa wakati huo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hizo ni faida za nguruwe ambazo tunaanzia toka mwanzo, ambazo zinatofautisha na wanyama wengine ambao tunawafuga hapo majumbani.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, Kucomment na kushare kipindi hiki.